Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title iliyo na kichwa kinachosema utu kwanza, na ninapozungumzia kwa habari ya utu, ni hali ya mtu kutenda kwa kadiri ya hadhi ya kibinadamu. Yaani kitu utu ni kizalikio cha mwanadamu ambacho Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ili asije akaishi maisha yanayofanana na wanyama, ama asije akaishi maisha ya kiukatili. Basi ngoja nianze kusoma kitabu cha Isaya. Nikamsoma Isaya sura yake ni 56 mstari wa 10 hadi 12. Walinzi wao ni vipofu, wote hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, upenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wamezifuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Asema, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba na watu wao, walinzi wao, walinzi wake ni mbwa waliobubu, hulala usingizi, wote ndoto, ila hawana maarifa. Leo ninataka nije nizungumzie hali ya maisha tulionayo duniani leo. Watu tumeondoa utu na tunajaribu kujiuliza nani asimame aongee. Tunakuja tunagundua ya kwamba watu wote waliokusudiwa na Mungu wamekubali kuwa mbwa waliobubu, wanakubali kunyamaza, na huku wanaona watu wanaelekea hatarini. Na ninapozungumzia kwa habari ya ulinzi, kila mwanadamu hapa ni mchungaji na kila mwanadamu hapa ni mlinzi. Kwanza mchungaji wa familia yako, kwanza mlinzi wa nyumba yako. Kwa hiyo wajibu wa mtu wa kwanza, kila mtu analo jukumu la kuwa mlinzi ama mchungaji hapa. Na naomba nieleweke mapema ninapokwenda kugusia familia pamoja na kanisa, maana moja kati ya sehemu ambazo zinazosababisha leo ulimwengu uendelee kuingia kwenye shimo ni familia, alafu kanisa na yenyewe imechangia. Kwa nini niseme familia? Bwana asifiwe sana. Kwa nini nizungumze familia? Familia ndiyo sehemu ya kwanza ambayo ina asilimia nyingi sana za kumfanya mtu awe na tabia nzuri ama mtu awe na tabia mbaya. Bwana asifiwe sana. Familia ni sehemu ya kwanza ambayo inaweza ikamfanya mtu Akomae na akili nzuri ama akili mbaya. Kwa lugha nyingine naweza nikasema ya kwamba familia ndio sehemu ambayo inafanyika elimu ya kwanza, yani ambapo imejengwa misingi ambayo itakayosaidia mtu katika maisha. Kasome kitabu cha Methali 22. Methali 22. Ni Methali 22:6. Biblia inasema ya kwamba mlee mtoto katika njia impaswayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Biblia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hapa ndipo msemo ule uliosema ya kwamba samaki ukunjwa bado ni mbichi ulipotokea. Na namna familia tunavolea watu leo, watu tumewaacha wao wanafanya maamuzi yoyote wanaojisikia, na hatuna tena muda wa kusaishana, hatuna tena muda wa kukosoana, hatuna tena muda wa kushauriana. Tunachojadili tu kwenye mafamilia leo ni pesa, mafanikio na kuoa, lakini tunakosa kufundishana nao utu pia katika utendaji na uvaaji, kwamba mbali na Injili, mbali na kanisa, binadamu alifaa aishije kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia ni sehemu ambayo ingeweza kusaidia kanisa kupunguza ukatili wa binadamu, lakini leo inakuwa ni sehemu ya kudekeza ama ya kusapoti ubaya uweze kuendelea. Unajua wapendwa, ninapoona ubaya leo unatusumbua makanisani, hadi kanisa tunakosa kuhubiri mambo mengine kwa sababu tu ya kukemea baadhi ya makosa. Ni kwa sababu ya malezi ya awali, ni kwa sababu ya maisha tuliolelewa nayo kwenye familia zetu. Inakuweje mzazi kama mzazi umemwona mtoto ametoka na mavazi yasiyostahili, alafu unasapoti na unasema kwamba mwanangu anapendeza? Mzazi kama mzazi unamwona mtoto mwenendo ama rafiki anaoambatana nao hawafanani, lakini umeamua tu kuacha, na huku unajiita mama mchungaji, baba mchungaji. Haleluya. Familia ni moja kati ya sehemu ambayo inaipa kanisa mzigo leo, na wachungaji wanakuwa wanalaumiwa sana kwa sababu ya malezi watu wanaolelewa katika familia. Bwana asifiwe sana. Leo kuna mambo kadhaa ambayo yanasababisha watu watoe utu kabisa, watu waishi maisha kama nyama mwituni. Ni hapa tunapoingia kwenye sherehe hizi, mimi nazitaga sherehe za kishetani, sherehe zinazopromoti ushetani. Zipo sherehe kama na hizi graduation, yaani mtu amemaliza shule, ame high school ama college, basi wanamfanyia sherehe ya graduation. Kuna birthday, kuna baby shower, kuna misherehe ya harusi. Wapendwa, hizi sherehe hizi ninakuwa nikizitizama kwenye mitandao, nazitizama kwenye maisha ya kawaida, naona namna watu wanavyoishi na kujiachia. Wamesahau hata utu upo, lakini wanajiachia kisa tupo kwenye sherehe. Mpendwa, utu umwongoze kila mmoja. Tusifanye kitu tu kisa ni sherehe. Kumbuka, sherehe haijakushauri utende uovu. Sherehe haijakwambia kwamba ukavaage nusu uchi. Sherehe haijakwambia kwamba ukalewe sana. Sherehe sio dhambi, ila tunayoyatenda katika sherehe ndiyo dhambi.
Bwana asifiwe sana. Naam, ilikuwa ni jana katika pita pita kwenye mitandao. Ase, nilisikitika vya kutosha. Nimeona binti fulani, mtoto wa mchungaji, binti fulani amejiposti mavazi ambayo aliyokuwa anayavaa. Najiuliza, hivi aliyenunua ya mavazi ya graduation hii si mzazi kweli? Bwana asifiwe sana. Inakuwaje mzazi kama mzazi uruhusu mtoto hatari, alafu ametia tu lile lingo la graduation wazi, alafu mida ya kupiga picha hata yani inakuwa ni hali fulani ya unyama ndani yake. Mzazi huwezi ukaweka, mimi ninajua kwamba mzazi huwezi ukaweka makali wakati mtoto kashakuwa mkubwa, umeshindwa kumlea tangu zamani. Bwana asifiwe sana. Familia ndiyo msingi, familia ndiyo ambao wanaweka mafunzo ya kwanza, lakini leo imeshindikana kabisa. Ni nani sasa aongee? Tuko Marekani, ukimwonea anapigia polisi. Umeshindwa kumlea tangu zamani, umeshindwa kumpeleka kwenye misingi iliyofaa. Ase, mimi nisikitika sana mabinti fulani wa Iowa huko. Mimi nisikitika sana mabinti ambao niliowafahamu. Yaani naona haya maisha haya, mbona mimi kwa amri yangu hao hadi kanisani, mbona mimi nawatimua hao hata kanisani? Sasa wana kazi gani kumdhalilisha Kristo tu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo familia tunakuwa ni sababu ya kupatishia kanisa mzigo ambao leo na kesho tunakuwa tunaitwa wahubiri wasiokuwa na hekima, kwa sababu wazazi walikosa hekima mwanzoni. Na siku zote ninasemaga hekima sio kunyamaza, hekima ni kufanya maamuzi sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionao. Na hekima ya ukweli ni pale unapoona mtu anaenda kwa ulevi, unamwambia ulevi ni dhambi, ulevi sio vizuri, ulevi una madhara. Hiyo ndiyo hekima. Hekima sio kunyamaza. Bwana asifiwe sana. Leo hekima za hatari hatari zinatuingiza hatarini. Tupo Marekani sasa, utamkemeaje mtoto na umeshindwa kumlea tangu zamani? Na ninyi nao mnaozaa huku, naomba waleeni watoto kwenye misingi nao wafuata tangu mwanzoni, yo wasije wakawa tatizo mbeleni. Bwana asifiwe sana. Watu wameondoa utu katika familia, watu wanaondoa utu katika jamii. Ilifaa mtoto afundishwe tangu bado ni mdogo, ili aweze kujua namna gani ya kuishi katika jamii. Leo tunakuwa na kizazi cha kiburi, kizazi kinachojaa matusi, kizazi kinachojaa umalaya, kizazi cha hovyo, walevi tu ndo wamejaa, watoto wakosefu wa adabu ndo wamejaa. Tatizo sio watoto, tatizo ni wazazi. Bwana asifiwe sana. Maana wazazi mkishindwa kutukemea sisi, mnatarajia nini? Tutapata elimu za mtaani zitatuongoza. Basi pointi ya pili ni kanisa. Kanisa ni mahali ambapo tunakuja ili kusaishwa. Bwana asifiwe sana. Ili kusaishwa. Nikakusomea Mathayo hapa. Mathayo 16. Mathayo 16. Nasoma 16, 18 hadi 19. Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litafungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litafunguliwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yesu anamwambia Petro kwamba juu yako wewe nitalijenga kanisa ambalo milango ya Hadesi haitaishinda. Kanisa ni mahali ambapo hatuwezi tukashindwa na namna yote ile ya kishetani. Ndio maana Yesu alisema ambao milango ya Hadesi haitaishinda. Hadesi ina milango mingapi? Hadesi ina namna gani ambayo watu? Hadesi ni kuzimu, na kuzimu ni watu wanaoyatenda mapenzi ya shetani. Kwa hiyo kanisa sio mahali ambapo watu wanaoyatenda matendo ya shetani kama kuvaa nusu uchi, walevi, washarati, kuishi kanisani. Kanisani ni mahali ambapo watu wangekuja wasaishwe, na ukikataa unatimuliwa nje. Maana imeandikwa, Litakalofungwa hapa, ambapo kanisa litafunga hapa, hata mbinguni litafungwa. Kwa hiyo kanisa ni mahali ambapo tungefaa kuja kufundishwa namna gani ya kumsogelea Mungu na kuishi maisha yatakayoweza kumpendeza Mungu hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuweze kuishi maisha ambayo yatakuwa yanatuletea utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha haya tusipopiga kelele basi itakuweje? Ezekieli 3 anasema ya kwamba mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Mlinzi kazi yake ni kupiga kelele. Ndio maana pia Isaya amesema ya kwamba walinzi wake ni bubu, ni mbwa walio bubu. Kwa hiyo kanisa hatufai kuyaona mabaya yanaendelea na tuyanyamazie, tunafaa tupige kelele. Leo hawa hawa ambao leo wanatuendeshea misherehe ovyo ovyo huko mitaani ndio tena wanaoendesha praise and worship kanisani. Inakuweje kanisa linafananishwa na bar? Kanisa linafananishwa na mahali ambapo tunakwenda tu kutoa shibe, lakini kanisa ilitakiwa pawe mahali pa kuwafanya watu wajutie makosa. Nani azungumze sasa? Nani aseme maneno haya? Wote tumenyamaza, tumekimbilia mahubiri ya kusema kwamba tutumie hekima, lakini hekima ni maamuzi sahihi. Haleluya! Najua vijana tuna sifa ya kuwa wabishi, lakini na ujumbe kwa ajili yenu. Ishini vyovyote mnavyoishi, nina ujumbe kwa ajili yenu. Methali, amisori, Mhubiri, kamsomage Mhubiri hapa, Mhubiri 11, Mhubiri 11 mstari wake ni wa 9 hadi 10. Biblia inasema, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako uchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Kijana, nataka nizungumze na wewe, maana moja kati ya watu ambao wana sifa ya utendaji mbaya leo na uvaji mbaya leo ni vijana. Na ninapozungumza vijana, nazungumza wa kike na wa kiume. Ninakwambia, furahia sana ujana wako, furahia sana starehe za dunia hii, lakini Mungu atakuleta hukumuni kwa ajili ya yote unayoyafurahia leo. Kwa hiyo mimi nina ushauri kwa ajili yako. Kubali kuonekana vyovyote, kubali dunia ikutukane vyovyote, lakini kwa Mungu uweze kuwa salama. Haina faida yoyote ukaonekane kwamba umevaaga, umependezaga tu, licha kwamba umevaa nusu uchi, umeondoa utu ndani yako. Aita, yani hata wakusifie kiasi gani, na huku mambo unayoyatenda yapo kinyume na Mungu, bado Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa yote yaliyo moyoni mwako, ondoa tamaa ya ujanani, ondoa hali yoyote ya uchafu, ili uweze kumpendeza Mungu. Mungu anataka vijana tumtumikie. Mungu alitumika na vijana, lakini vijana wa leo tumenaswa na shetani na tumekosa kujitambua. Shetani anaona mbali. Shetani anajua vijana tukifunguka jeshi, vita itakuwa si ya kitoto. Ndio maana unakuta licha kwamba tunapokuwa watumishi ni watumishi wajanja, kwa sababu anajua ukiwa mtumishi na ukiwa mjanja hata Mungu mwenyewe hatakupenda. Ndio maana unakuta huduma zinaendelea, lakini huduma zinaendelea na ujanja mwingi mwingi. Vijana tuamke, vijana tutumike kazi ya Mungu kwa uaminifu, tuache kufuata mwenendo na namna ya dunia, tuweze kumgeukia Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuishi maisha ya utauwa, tuishi maisha yatakayompendeza Mungu. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Mimi sina mengi, naomba watokeze watu watakaofanya kazi ya Mungu kwa ushupavu, kwa haki na kwa kweli. Sina mengi. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.